Meneja wa Lady Jaydee ambaye kwa sasa ni Michael Carter Mlingwa aka MX amesema kwamba leo wamepokea barua kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwamba wamefungia wimbo wa Lady Jaydee ambao unaitwa One Time, ambapo sasa hautaruhusiwa kuchezwa kwenye radio, kwenye TV na vile vile hata mtandaoni YouTube inabidi ifutwe. Yani video yake inabidi ifutwe. Ameshare habari hizo kupitia Twitter akisema, kwa niaba ya Lady Jaydee tumepokea barua rasmi ya kufungiwa wimbo wa One Time, na hivyo basi hautopatikana YouTube wala kupigwa kwenye vituo vya radio kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020. Hashtag Jah Rastafarian. Ni wimbo ulikuwa wa reggae ambao kwa mujibu wa BASATA ni kwamba kuna mstari ambao unahimiza uvutaji wa bangi. Kuna sehemu anasema to smoke weed one time. Sasa huo mstari ndo umeonekana kwamba hauna maadili. MX amezungumza na East Africa Radio ama TV kupitia website yao na akasema hapa namnukuu, tuliitwa kwa sababu kuna vitu wao kama BASATA waliona havijakaa sawa. Tukaitikia wito kwa Lady Jaydee kwenda ili kuzungumza nao, na leo tukapokea barua rasmi ya kuamua kufungia na hautoruhusiwa kupigwa kwenye vituo vya radio na kwenye mitandao kama wa YouTube. Kuna mstari ambao nisingependa kuutaja, ila anasema unahamasisha vitu ambavyo sio maadili ya Kitanzania, ila kwa sisi tulivyoona haukuwa unahamasisha kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na ni vya kawaida kwa mujibu wa MX. Kwa hiyo kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwezi huu hautauona tena popote pale wimbo One Time pamoja na video yake. Hii ni kazi yake Lady Jaydee. So far Jaydee hajaongea chochote, lakini amekuwa akiretweet pia hizi taarifa kuashiria kwamba amekubali uamuzi huo.